Haya, narudi kwa Kasmuel. Kasmuel yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwa vile Gen Z walianza. Kasmuel hakukuwa. Kasmuel alikuwa ng'ambo. Akipiga kayamba, sijui akipiga vitu za ujinga huko kwa makanisa. Vile aliona Gen Z imekuja na nguvu, akatoka huko akakuja atengeneze jina. Ile kutengeneza jina ndio ile yenye alikuwa anapata umaarufu. Maandamano yake yenye aliita sasa ile ya final haikufanikiwa. Yeye mwenyewe akatoroka, akakimbia. Hata mimi nataka kuambia hivi Kasmuel, wewe leo ndio umesema Gachagua must go. Na Gen Z nataka kuambia hivi, kama tu in case wa impeach Gachagua ama muitisha maandamano muone Kasmuel, hata wacheni na ule jamaa mwenye walienda kwa matako ule wa Mombasa. Huyo Kasmuel mkujie. Na Kasmuel tena mjue mchukue location yake mahali paka anakaa. Mjue anakaa wapi. Huyu mtu si huyu ni broker. Hawa ni wale broker wa siasa. Mara ngapi Morara ameshikwa? Hata wakikuja atoroki. Lakini huyo hiyo siku tu ndiye alitoka mbio. Sasa hii ako kwa serikali, ndiye anasema ati Gachagua must go. Gachagua must go mama yako. Wewe kitu ya kwanza hata wewe si hata wewe tujui kama wewe ni binadamu wa kawaida, wewe tujui kama ni wewe ni pepo ulikuja kama pepo, hatukuelewi. Mimi nawaambia tena majensi nikirudia. Hata huyu Kasmuel ingekuwa ingefaa akuwa hadi hii kufaa atoke pale BOMAS. Huyu ndio msaliti wa kwanza aliwasaliti. Ndio wa kwanza aliwasaliti. Na kila siku anaingia Citizen. Na shida na Citizen naoji mtu kama huyu inamwochi wa nini? Watu wenye hawana mtu hana network, yeye hako tu. Mimi naambia Kasmuel, hauna hata kitu yenye unaambia wananchi. Na wewe sasa uko kwa ile group ya wazee. Na wewe umechukuliwa kama mama mboga.
Raila.
Wewe umechukuliwa kama mama mboga na Raila. Nyinyi mmechukuliwa hivyo, nyinyi endeni. Wewe kwanza ni bonus. Tumekupatia kama bonus kwa Ruto. Kana Ruto kama bonus. Yaani unamfikiria ati vijana wanatoka wanaenda kwa barabara, wewe unaitisha maandamano yako, alafu wewe mwenyewe ndio wa kwanza kutoroka, alafu unakuja tena kusimama kwa press unasema hapa Gachagua must go. Wewe hata ulipigia Gachagua kura? Na mimi nafurahia na wale watu wenye wanasema Gachagua must go na wakumpigia kura. Watu kama hawa kina Kasmuel. Hata Kasmuel hakupiga kura ya hii Kenya, hakupigia president.
Ana ID.
Na tena huyu mtu hana ID. Hatumjui kama ni Mkenya, kama ni Rwanda ama kama ni Mburundi. Mimi naambia majensi, huyu jamaa muende. Na huyu tutakuja kukukula. Majensi watakuja kukukula tu nyuma. Vile wewe una mwili wewe. Wacha nikwambie. So wale watu wenye ulikuwa unasikia ukisema ati Gachagua must go ni watu wenye walikuwa wamelipwa.
Mia ngapi?
Na ni 500. Sasa pia wewe umepatiwa 500 unaenda kusema ati Ruto ati Gachagua anakuanga na politics ya ukabila. Tribalism iko kila mahali. Kwanza Ruto ndiye ako na ukabila kabisa. Nyinyi mnachukulia Gachagua ati ni Mkikuyu. Juu ni Mkikuyu, akienda Ukikuyu na akiongea Kikuyu juu msikii. Mnataka kujua yenye iko kwa jirani. Kwani mtu akiwa kwao anataka mnafaa aongee Kiswahili msikie. Hata akikuja hapa town, watu wengi wenye wanafanya biashara ni wakina nani? Si ni Wakikuyu? Sasa anaongea Kikuyu akijua ni wale ni Wakikuyu. Pia nyinyi mko na mtu wenu, mko na mzee. Anasemanga in Nairobi karibu most Nairobi yote ni yake. Wafuasi ni wake. Sasa watolee mtu akuja aongee mwenye anaongea Kijaluo, mwenye anaongea Kiluhya.
Hataki, yeye ni failure.
Nyinyi hiyo ndio maneno mtaki, lakini kazi yako ni kubeba mkono na kusema Gachagua must go. Gachagua must go. Hata wewe unajua hata boxer yake amenunua pesa ngapi? Na wewe nguo zenye unavalia hata hazifiki 1000. Wewe unaenda unanunua koti yenye unanunua koti tofauti.
200.
Unanunua long yenye ni tofauti.
Koti ya 200 ya 200.
Unaenda hapo nini? Muthurwa, unanunua koti ya 200. Unaenda unanunua trouser ya 100, ndio unaenda nayo BOMAS kuinua mkono. Na unanunua nini? Unanunua tai ya 50 bob.
Na anaishi Soweto.
Kiingereza ndio mingi, lakini akili ndio hauna. Yaani uko tu na akili ile ya kubahatisha. Tena unajua hii akili ndio yangu ama si yangu.
US amewekwa na mama.
Na tena kitu kingine, the matter was, yaani wewe umewekwa na mama. Mashuka mami ndio wenye wamekuweka hii Nairobi. Vile ulitoka huko nje, nani amekuweka? Na sasa hata tukuelewe ni nani. Na vile alikuweka, service hata uwezane nazo.
Hana nguvu za
Hakuna service unawezana nayo.
hana nguvu.
Hauna hata kitu inaitwa nguvu za kiume wewe mwanaume. Sometimes mimi naweza sema huyu Kasmuel, hata nisiposema ako na mwanamke mahali, naweza sema huyu Kasmuel ni wale wazee wenye anapiganga bunyeto. Juu uwezo ukaniambia mwanaume mwenye uko na akili timamu, unafikiria network inashika kila saa. Unaenda kwa kitu kama hiyo kuanza kuongea ujinga. Na wewe juzi hapa ndio tumekuona ukisema vile wewe ndio unaongoza maandamano. Tukajua wewe ndio leader wa Gen Z. Watu wakafikiria wewe ndio umeform hii jina yenye imekuja Gen Z.
Yeye ni broker kama Raila.
Kumbe wewe ni broker kama Raila Amolo Odinga. Na ndio nimekuja kugundua hao watu wenye wana supporting Raila most of the time wote hawananga nyota.
Raila alipokea na nyota yake.
Hii vitu ndio tunasema ni hii ndio vitu tunasema hii ni ujinga yenye inaendelea katika hili taifa letu la Kenya. Sasa hii unapata mtu anafanya tu ile yenye amefikiria. Na tena ukiangalia Kasmuel mwenyewe ajiulize, Ruto amechoka na Wakenya. Na Ruto mwenyewe hata anasema tu inaweza kuwaje hata niuze tu hii Kenya mimi nitoke niende. Alafu Kasmuel ng'ombe ya mtu yenye tujui ililelewa na nani ndio inakuja kusema ati Gachagua must go. Gachagua akienda Ruto anaenda. Hiyo ndio kitu tumesema. Na Gachagua asipoenda Ruto atakaa. Na Ruto akaa akijua 2027 kama Morara atasimama kuwe president na Morara apite. Na yeye tusikie amepita na kura moja. My friend, hiyo utatuambia hiyo kura ulitoa ulipata wapi? Kitu kingine nakuja nikisema hivi. Wakina Kasmuel, Kimani Ichung'wah, huyu jamaa Kimani Ichung'wah tena ndio mtu aendange ushago. Kutoka atishiwe maisha kule wakachoma gari yake, aendangi huko. Hata sijui pia yeye bibi yake ana survive aje. Mdomo ndio mingi. Mimi nataka kuambia serikali kwenye strategic zenu. Angalieni wale watu wenye mnatembea nao. Mimi nilikuwa nafikiria Ruto ni mtu anatembea na watu na ako na akili ya kutembea na watu. Lakini si ile akili ya kutumia, akili yenye ana ako na akili lakini hajiamini. Alafu mnakuja mnatuambia ati president. President.